Nianze kusema kwanza poleni sana. Mmepokea pole zangu kwa niaba ya serikali.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Kuna kitu ambacho naomba niwaambie hapa. William Ruto kupitia kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga ameomba msamaha kwa kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani kupitia kwa impeachment. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Waiguru alizungumza hadharani kutoka upande wa Kirinyaga, mahala ambapo yeye mwenyewe alisema kwamba alichangia kuondolewa madarakani kwake Rigathi Gachagua. Na kulingana na Ann Waiguru, anasema kwamba walifanya makosa kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani na anajutia kwa nini alichangia kuondolewa kwake Rigathi Gachagua madarakani, kwa sababu kuondolewa kwake Rigathi Gachagua madarakani kumekasirisha wananchi wa Mlima Kenya mpaka wamekataa serikali ya William Ruto. Sasa Anne Waiguru alikuwa anazungumza akijifanya kwamba anaona huruma, akieleza kwamba anajua kuondolewa madarakani kwake Rigathi Gachagua kumechangia wananchi wa Mlima Kenya kukasirika, hawataki kusikia chochote kutoka kwa kiongozi yeyote mwenye anaunga William Ruto mkono, kitu ambacho kilimlazimisha yeye kuweza kuomba msamaha kwa niaba ya serikali. In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Msiangalie hivi hivi hili swala la Ann Waiguru kuomba msamaha kwa kumuondoa Rigathi Gachagua ama kwa kuchangia kuondolewa kwake Rigathi Gachagua madarakani. This is William Ruto who is speaking. Ann Waiguru cannot speak anything without William Ruto and Kithure Kindiki directives. William Ruto amejutia kuondolewa kwake Rigathi Gachagua madarakani. Kipindi ambapo ninakuwekea hii kanda, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video, tafadhali subscribe, like video.
Nikisema ati tuko kwa serikali, kuna sababu. Na ndio nasema najua mlisikia uchungu, kwa sababu nimewasikiza. Siwezi sema sijasikia vile mnasema. Mimi naishi huku, lakini hiyo uchungu isikuwe ndio inatutenganisha miaka 20 ambayo inakuja. Mimi ndio nimesema nijitolee hata kama sikukuweko. Mimi ni county government. County government haikukuweko. Sisi tulikuwa tu huku mashinani. Maneno ilikuwa kule bunge, si ndio? Lakini mimi nasema kama mlikosoa sana, kwa sababu mimi niko kwa hii serikali, basi collective responsibility, wacha niseme pole sana. Pokeeni pole zangu. Kwa hivyo msikaseme ati sisi hatusikii shida zenu. Nataka mjue mimi kama gavana Waiguru nasikia. Mimi nimeelewa vile unasema. Nimeelewa uchungu. Nimeelewa zile shida mumesema mumekuwa nazo kwa sababu yetu. Wacha nianze kusema kwanza poleni sana. Mmepokea pole zangu kwa niaba ya serikali. Wacha nianze hapo. Kisha niwaambie hiyo uchungu ama kukosewa usifanye tujitenganishe na jamii zile zingine zote za Kenya, sisi tujipate kwa matata miaka 20 ambayo inakuja. Hivyo tu.
Ndivyo nasema, si ndio? Kwa sababu mimi kuna kile najua pale kwa serikali. Mnaweza shinda mkiruka hapa mkisema vile mnasema, lakini kutoa serikali si kazi rahisi. Kibaki walijaribu, mnakumbuka 2007 mpaka akaapishwa usiku. Mnakumbuka akiapishwa usiku, mkutano mdogo kushinda huyu. Mnakumbuka? Walimtoa. Aya, Uhuru ya kwanza tulihesabu tukahesabu, ilienda mpaka Supreme Court. Mnakumbuka recounting? Ya pili ya Uhuru, kama mnakumbuka, ya Uhuru ya pili, tulirudia tukarudi kwa ballot. Waliweza? Waliweza. Kuna jambo ambalo tunajua. Kwa hivyo wale ambao hawataki kusikia, wacha niseme tu, mimi niko kwa serikali na kwa maneno ambayo nyinyi wenyewe mmenituma.
Asante sana kwa kuendelea kutusikiliza, kwa sababu unatuaminia. Mwenyezi Mungu akubariki. Endelea kusubscribe, endelea kulike video. Mkilike video kwa wingi, automatically kanda hii inakuwa exposed kuelekea kwa watu wengi. This is William Ruto who is speaking through Ann Waiguru. Ann Waiguru ni miongoni mwa wale ambao wanatafuta kiti cha unaibu wa rais. Ann Waiguru amekuwa miongoni mwa wale ambao wanampiga Rigathi Gachagua vita kutoka Mlima Kenya, wakisema oh, msifuate Gachagua. But ladies and gentlemen, Ann Waiguru 2027 anataka kutafuta maybe deputy president au useneta wa county ya Kirinyaga, na amegundua kwamba kwa ground ni hostile. Everybody is talking about Rigathi Gachagua. Now they are coming to their senses that they did a mistake by removing Rigathi Gachagua from power. Sasa mtazamaji wangu, hapa utagundua kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa na makosa, bali waliweza kumuondoa madarakani kwa sababu za kisiasa. Katika taifa letu la Kenya, katiba yetu ni mbaya sana. Kwa nini? Unapata kwamba kiongozi mzuri yule mwenye anatetea wananchi ndiye anawekewa makosa, anaondolewa madarakani. Sijui iwapo mahakama zinaona haya mambo ambayo wanasiasa wanaendelea kuzungumza kwamba walifanya makosa kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani, kwamba Gachagua hakukuwa na makosa. Mbona wasimclear? Let them clear him now. Ndio tujue mbivu na mbichi kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Ladies and gentlemen, William Ruto has come to his senses that he did a very big mistake by impeaching Rigathi Gachagua. He thought that by impeaching Rigathi Gachagua, Gachagua will be forgotten within 2 weeks. Now, huu ni mwaka wa tatu tunaelekea. Gachagua hajaweza kusahaulika. Ladies and gentlemen, don't be astonished before 2027 William Ruto going to beg Rigathi Gachagua. In politics, everything is possible. Utamuona William Ruto akimtafuta Rigathi Gachagua amuombe msamaha. I swear. I swear. Msije mkasema kwamba William Ruto hawezi akaomba msamaha. Let me tell you. In 2013, mimi nilianza kufuatilia siasa kitambo sana. In 2013, baada ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kupelekwa ICC, Raila Odinga alikuwa anataka urais na akagundua kwamba anataka sapoti yake William Ruto. Akamtafuta William Ruto muombe msamaha waungane pamoja, but William Ruto refused. Kwa hivyo in politics everything is possible. Don't be astonished kuona William Ruto anamtafuta Rigathi Gachagua. William Ruto ameshindwa kuzungumza hadharani kwamba alifanya makosa. He is now speaking through proxies kupitia kwa viongozi wa mlima kama vile Anne Waiguru. Anne Waiguru si kiongozi wa kwanza kuzungumza haya, ni wengi wamezungumza. But ladies and gentlemen, why are they admitting that they did a mistake by impeaching Rigathi Gachagua? Number one, they have come to their senses that Rigathi Gachagua has stamped his authority in Mount Kenya as the Mount Kenya kingpin who is going to give the Mount Kenya residents a direction. Wamegundua kwamba Rigathi Gachagua yeye ndio kusema Mount Kenya. Wamegundua kwamba Kindiki yuko pale tu kwa mfano, lakini hana usemi Mount Kenya. Mbona by the way Kindiki siku hizi ametulia? Sijui ni kwa nini. Sijui mbona ametulia. You know, hii by election ambayo not by election. Hii party nomination ya DCP ambayo iliweza kufanywa Ol Kalou ilishtua serikali. And that is the reason as to why huyu Anne Waiguru amekuja hadharani na kuomba msamaha. Kwa nini? Kwa sababu ameona kwamba mlima imeenda, watu wameenda kwa Gachagua. Sasa anataka kujiombea msamaha mapema ili angalau 2027 ukute wananchi wamekwisha msamea, kipindi ambapo atakuwa anatafuta maybe useneta au kiti kingine chochote, they consider him or they consider her. Kuniradhi. I'm telling you the truth. Rigathi Gachagua has stamped his authority in Mount Kenya. Mpaka wao wameshangaa, itawezekanaje mtu ambaye tuliweza kuondoa madarakani ameweza kufanya nini? Yeye ndiyo kusema. I'm telling you, uchaguzi wa chama cha DCP upande wa Ol Kalou umeweza kumheshimisha Rigathi Gachagua. And that is the reason as to why now those sycophants ambao waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani, ambao waliweza kuchangia ondoleo madarakani, sasa wameanza kuomba msamaha. The next person, even Kimani Ichung'wah, might seek for forgiveness now. I'm telling you the truth. Kwa sababu wamegundua kwamba they did a mistake. Sasa walikuwa wanaita Rigathi Gachagua mkabila. Na huo ukabila ndio naona viongozi wa Rift Valley wanapiga siasa upande wa Emurua Dikirr, wakisema kwamba William Ruto ni mtoto wao, kwa hivyo chama chake ndicho kinapaswa kupigiwa kura. Lakini ikifika kwa Rigathi Gachagua, yeye ni mkabila. Mount Kenya leaders are now coming to their senses that they did a mistake by impeaching Rigathi Gachagua. Number two, they have come to their senses that chama cha Rigathi Gachagua kimekwisha fagia chama cha UDA kutoka Mount Kenya. Na hawa viongozi wamekwisha gundua kwamba wananchi wa mlima watafuata Rigathi Gachagua mahala ambapo atawapeleka. Na ndio maana umeona Anne Waiguru anawaomba watu wa mlima kwamba ndio tulifanya makosa, lakini hayo makosa yasiwafanye mfuate DCP eti tukuje kujutia kwa miaka ijayo 20. Let me tell you, mkiwa na numbers the way Mount Kenya iko na numbers, hamtajutia. Watu watawapembeleza waweze kuwahusisha kwa serikali. Kwa hivyo haya mambo ambayo viongozi wanasema, oh, msikuje kufanya makosa ambayo mtajutia for the next 20 years. Hakuna kujutia. So long as mko na numbers, yeyote mwenye anataka kuwa kiongozi lazima awahusishe kwa serikali. Ndio wamegundua kwamba 2027 Rigathi Gachagua ndiye atakuwa ni kusema, na Anne Waiguru ameambiwa adelive, achukue kura za mlima kwa serikali, lakini amegundua kwamba ground ni hostile. Number 3, Anne Waiguru na serikali wamegundua kwamba ground is hostile. Why wako hostile? Kwa sababu walimuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Yeye mwenyewe ametueleza kwa kinywa chake kwamba imekuwa vigumu kuuza serikali upande wa mlima. Kwa nini? Kwa sababu ya kuondolewa kwake Rigathi Gachagua madarakani. And what the Mount Kenya people hate most is what we call betrayal, usaliti. Usaliti ambao waliweza kupokea Ni kuondolewa kwake Rigathi Gachagua madarakani. William Ruto alimsumbua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta never impeached William Ruto. But why did William Ruto impeach Rigathi Gachagua? The Mount Kenya people never ever vote for William Ruto. I'm telling you the truth because he betrayed you. Ndio, he betrayed you. Sasa hawa viongozi wamegundua kwamba the ground is so hostile. That is the reason as to why wameanza kujifanya kwamba wanaomba msamaha. Na mwisho they want to do what we call public or damage control. Damage control kivipi? Wamegundua kwamba Mount Kenya kila mahala ambapo hawa viongozi wa UDA wanaenda wanaambiwa walisaliti mlima kwa kumimpeach Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wameona wajitokeze mapema kuomba msamaha, angalau wachache wawasamee. Sasa nyinyi mkiwasamea na muwafuate, mumewauliza mbona waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani? Anne Waiguru has admitted that Rigathi Gachagua hakukuwa na makosa. Viongozi kama hawa in fact mnapaswa kuwakimbiza, msiwapee nafasi kuendelea kuzungumza. Kitu ambacho hawakijui kipindi ambapo wanaendelea kuzungumza haya, kusema kwamba walifanya makosa kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani, wanafikiri kwamba wanatuliza hasira za mlima, but wanaendelea kuchochea hasira za mlima kuchukia William Ruto. Sasa hivi imegundulika kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa na makosa. Wazo lako ni lipi baada ya viongozi kuanza kuadmit kwamba walifanya makosa kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani? And don't assume that this is Anne Waiguru who is seeking for forgiveness. This is William Ruto. Alisema kwamba she is seeking for forgiveness on behalf of the government. See you in the next video.